Guys, I'm back again with an interesting topic kama kawaida. Topic ni about watoto wetu ambao wametoka shule, wenye wamemaliza KCPE, wenye wamemaliza KCSE. I'm here for you guys. Now, mmetoka huku nje, you think mmefika. Wasichana hatutapumua kwa sababu sasa nyinyi ndio mko new girls in town. Hatutapumua sasa. Sisi sasa tumekuwa slay mamas. Nyinyi ndio mmekuja kwa ground, slay queens. Niko hapa kuwapasha. Hapa nje kuna shida kama yote. Hapa nje kuna opportunities kama zote. It's you to know what you want. It's you to think what you want, what you're looking for, what you want your life to be. Kama unataka hizo shida, trust you me, utazipata. Kama unataka kupatana na hizo opportunities, trust you me, ziko kwa wingi. Let's start on the end of girls. Girls, uko hapo umemaliza KCPE, nani kama wewe? Wewe hautatulia nyumbani, kazi yako ni wewe na simu, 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 WhatsApp, chatting with your boyfriends, chatting with your latest catch, you trying to catch up with people. My friend, wacha hiyo, wacha hiyo, tuliza, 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 uwanja bado ni mdogo. Umepata wengine walimalizanga way, way back. Hii dunia hapa umekuja umepata watu ambao walimaliza lakini mashida tele. So usikubali kukua kwa hiyo group ya mashida. Tafadhali focus with your life. Concentrate with your life. Create, be creative, be creative. Come up with creative things. Try doing something that will make you focus. Chukua vitabu. Mwenye amemaliza KCPE, chukua vitabu, anza kufanya revision, anza kusoma, anza kutry kujua what is biology, what is chemistry, what is math, anza kujua vitu kama hizo. Mwenye amemaliza KCPE, kuwa creative, try finding a job to do kabla uingie university. Kuwa creative, try doing something, jua kushuka, jua kufanya vitu zitakusaidia. Wachana na wanaume. Saizi wenye mmemaliza KCPE, trust you me, mtapata wanaume wenye wazuri, wenye magari, wenye pesa. Hakuna mahali watawapeleka, hakuna mahali watawafikisha. All they will do, they'll just take you, use you and dump you. Nothing else. So focus with your life. For the girls wenye wamemaliza KCSE, for the ones wamemaliza KCPE, focus and focus. Know your vision, know what you want tomorrow, know your tomorrow, think about your tomorrow by revising, by keeping yourself busy, helping at home, saidia mzazi nyumbani or your guidance, saidia whoever you're living with. Jua, life is not only today, there is tomorrow. So you have to make a brighter future by first obeying the parents or the guidance that you're living in. Wewe mwenye umemaliza KCPE, mwenye umemaliza KCSE pia kabla uingie ujoin university or college ama whatever thing you're going to join, tafadhali make sure you focus with your life. Think about your life. Wachana na wanaume. Hawa wanaume mumewapata hapa. They are going nowhere. Completely. They are going nowhere. Read, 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 read my lips. They are going nowhere. Mmewapata hapa, mtawaacha hapa. All they'll do, they'll just use you and dump you. Don't you accept that. Muachane na hawa wanaume kabisa kabisa kabisa. Kweni, be focused. Be focused with your life. Usikubali kupata early pregnancy. Usikubali kupata magonjwa zenye hazina mwelekeo. Kuwa na stand zako kama dem umemaliza form 4. Kuwa na stand zako kama dem umemaliza class 8. Jua kuna kesho. Ukitaka life mzuri, future mzuri, you have to work hard, you have to pray, you have to put God first in everything. Wachana na raha na anasa ya dunia. Hakuna mahali cha kupeleka, my friends. Hakuna mahali cha kupeleka. Kuna hawa wasichana wamemaliza KCPE, wameanza kugrow, wameanza kugrow, you know, wameanza kugrow this part, the boobs, wameanza kugrow boobs. Those ladies wanajisikia wako hot sana saizi. They are very hot, very hot. Hawamiliki kitu kwa nyumba. Msichana akiamka asubuhi, kazi ni yeye na remote. Hawataachana yeye na remote. Akiambiwa fanya, anaangalia mamake, ana size mamake kutoka juu mpaka chini, anashangaa huyu ananiambia nini? My friend, utasaizi mamako, lakini siku moja you will come to regret everything that you do. So that not to regret, make sure you're an obedient and responsible girl. Usikubali kukuja siku moja kusema, oh, I wish I knew. No, no, no. Usikuwe kazi yako ni kuamka remote. Kazi yako ni kuamka kurandaranda huko nje. Ukitakanga kuonekana how venye uko na figure, venye uko na flat tummy, eh? Tulikuwa huko, eh? Tulikuwa huko.
Na flat tummy na figure zote tulikuwa tumezibeba. My friend, tafadhali usisome na yako, make sure umesoma na wengine. Don't forget to subscribe, like and share to your friend, tell a friend to tell a friend.
Move. Fuck that what they doing, keep on doing.